Unajifanya unajua Simba, unajua Simba chote, unakijua nini kuhusu Simba wewe? Kwa hiyo unapenda kunifedhehesha kila siku wewe. Koma.
Kumeibuka sintofahamu ama unaweza kusema labda ni bundi mweusi ambaye ametanda katika paa la jengo la wekundu wa Msimbazi, yani klabu ya Simba, na hiyo ni baada ya kuvuja kwa sauti za msemaji wa timu hiyo Haji Manara akimlaumu mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Kile ambacho kimeshtua wengi zaidi ni maneno ambayo ameyatamka Manara, kuanzia namna anavyolipwa mshahara, mkataba na namna ambavyo anavyotuhumiwa na huyo mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara kwa usaliti. Kupitia sauti hizo ambazo kwa maelezo zinaonekana alikuwa akimtumia Barbara, Manara alianza kwa sauti ya chini wakati akitoa salamu kwa Barbara kabla ya kuanza kupandwa na jazba kadri alivyokuwa akizidi kuongea. Manara anasikika akisema kuwa anasikitishwa na kitendo cha Barbara kumtuhumu kutoa siri za Simba na kuzipeleka kwa watani wao wa jadi, yani Yanga, akidai kuwa Manara analipwa na mahasimu hao kutoa siri hizo. Manara anasema kwamba Barbara amekuwa akimchukia tangu alipoanza kuhusika na masuala ya klabu ya Simba. Kubwa zaidi ambalo limezua gumzo zaidi ni kuhusiana na malipo ambayo Manara amekuwa akiyapata. Mwenyewe ametamka kuwa amekuwa akichukua kiasi cha fedha cha shilingi 700,000 kila mwezi, na ndo jambo ambalo limetengeneza story nyingine zaidi, yani story ndani ya story. Ni kitu ambacho watu wanajiuliza na imekuwa ni gumzo, hasa kazi ambayo amekuwa akiifanya Manara kwa klabu ya Simba. Je, ni kweli anastahili kulipwa kiasi hicho cha fedha shilingi 700,000, ama pengine anaonewa, ama ndo stahili yake? Na kuna mengine chungu nzima ambayo yameendelea kujitokeza. Kuna mengi ambayo yameyazungumza kutokana na kile ambacho yeye anakionesha ama ni kile ambacho yeye anaona ni wazi kwamba amekuwa akiendelea kutumiwa ama kuonewa na huyo mkuu wake katika kazi, yani Barbara katika klabu hiyo ya Simba. Baadhi ya maneno ambayo amesikika akiyazungumza ni kusema kwamba kati yake yeye pamoja na huyo mkurugenzi kuna mmoja ataondoka, hasa yeye ataondoka, lakini pia huyo mkurugenzi atajutia kile ambacho amekianzisha kwa Manara.
Assalamu alaikum. Barbara, unachonifanyia ni kitu kibaya sana. Una chuki mbaya sana kwangu. Una chuki ambayo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Umenifanyia chuki kwa miaka yote toka umekuwa involved katika mambo ya Simba. Una chuki ya hatari. Yani chuki yako, yani naogopa hata kula chakula mbele yako. Yani haki ya Mungu na kueleza ukweli kabisa, siwezi tena kufanya kazi na wewe. Juzi mimi nilikuwa nataka kuaga washabiki wa Simba na naacha, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Watu wengi wamenirai usifanye hivyo, usifanye hivyo, timu hii sio ya Barbara, ikiwemo Mohamed, lakini nilikataa kata kata na nimekubali ushauri wa watu basi, kwa sababu kweli hii timu wewe, yani sio timu yako, siwezi kuacha kwa ajili yako, lakini nafika mahali sasa, acha niache na kuachia hii timu. Roho yako ni mbaya kwangu kupita kiasi. Una chuki ya hali ya juu Barbara, na wewe unapenda sana kuonyesha wewe ni mtu mahiri, unafanya kazi, wewe ndio Simba. Barbara, mimi of all the people haiwezekani nikajihusisha kwa namna yoyote na kuifedhehesha hii timu au kuiuza. Haitatokea kwa pesa yoyote. Barbara, labda wewe unifahamu vizuri, mimi sinunuliki kwa thamani ya pesa. Waliofanya kazi na mimi miaka yote waulize, wananijua, sinunuliki, sina value hiyo. Barbara, pambana na watu ambao wanahujumu timu hii. Mimi siwezi, usiniingize katika mtego hiyo. Unataka kunifedhehesha watu gani? Mimi nilikuwa wapi posta? Nilikuwa jana, nilipita migari yangu hata posta. Unanidhalilisha mara Kigamboni. Mimi naendaje Kigamboni? Kwa hiyo mimi nitoke posta kwa gari niende kwenye kambi ya Yanga Kigamboni? Yaani unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha kila siku. Barbara, kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lolote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini Barbara, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhehesha mimi Barbara, yani maneno nitakayosema juu yako utachia mwenyewe hicho cheo. Barbara, unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe. Yani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza nikafanya vitu vya ovyo hivi. Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha? Juzi umeniambia Simba ikuhusu. Mara hii kwa nini wewe kila siku Haji tu? Una shida gani na Haji? Shida yako unajua unataka umaarufu kinguvu, kwa hiyo unataka kunishusha mimi, unidhalilishe, uharibu reputation yangu, upate umaarufu. Barbara, hutaweza. Kumbuka yuko Mungu.
Kumbuka nimewekeza jasho langu kubwa Simba. Kumbuka umenitumikisha miaka mingapi bila kwa mshahara, bila mkataba, na unanilipa 700. Barbara, wewe elewa kuna kusema nikienda Kigamboni eti nitajuta. Utanifanya nini Barbara? Kwa unapenda kunitisha wewe? Nini utakachoweza kunifanya mimi Barbara? Wewe niambie nini utakachonifanya? Huwezi kunisingizia mimi Barbara. Wewe kila siku una wafanyakazi wote umeondoa. Unatamba wewe ndo mwenye timu na Mohamed. Sawa, tutawaambia washabiki wa Simba. Wewe si unataka kushindana na mimi Barbara? Barbara, nitakuonyesha sasa nani mwenye nguvu baina yangu mimi na wewe. I'll promise you Barbara. I'll promise you, nakwambia nitakuonyesha. Wewe sikusema wewe ndo mwenye timu. Wewe unaweza kumjua Simba mimi? Wewe ulijana unajifanya unajua Simba, unajua Simba chote, unakijua nini kuhusu Simba wewe? Kwa hiyo unapenda kunifedhehesha kila siku wewe. Koma.
Mwanzoni ilianza kama kuchanganya watu hivi, na yote kwa yote ilitokana na vile ambavyo Manara mwenyewe aliandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram maneno ambayo yalichanganya watu na kila mmoja kuanza kuzungumza la kwake, kwa maana ya kwamba watu aliwaacha njia panda. Maneno hayo aliyaandika akiwa ameposti picha yake moja hivi kimuonesha amevaa suti na kama anazungumza hivi sehemu, na akasema kwamba unaniuliza na kujaribu kulaumu kwa nini iwe leo tukijiandaa na gemu ngumu. Ndugu zangu wapendwa, hakuna hata mmoja kati ya tunaosema hivyo anayeweza kuvumilia nusu ya hayo ambayo nimefanyiwa. Kifua changu kipana mno na kimebeba machungu mengi yaliyokaribia kuutoa uhai wangu. Ila nawasihi tulieni, tumalize mechi na tuombe uhai. Wengi wanadhani nimekurupuka, la hasha guys. Tuwe na subra na tuombe salama Kigoma. Baada ya kauli hii nimemaliza, siseme kitu hadi gemu ipite. Nilikuwa nisiseme, lakini nimeshauriwa niwaambie ukweli wana Simba na Watanzania. Akamaliza kwa kusema kuwa inshallah iwe kheri kwetu wote. Hii ni kauli ambayo ilianza kuleta utata miongoni mwa watu ambao walipitia ama walibahatika kusoma, na kila mmoja akaanza kuhisi katika kile ambacho kinatokana na hisia zake mwenyewe kutokana na kauli hii kutokuwa ya maelezo ya moja kwa moja, ama ni kitu gani ambacho kinamsibu. Baadhi ya watu ambao waliamua kuandika wakasema kwamba naona dalili za migogoro ndani ya Simba ambayo itaenda kuinufaisha timu ya Yanga siku za hivi karibuni. Huyu ni shabiki, yeye aliamua kuzungumza ya kwake ya moyoni, akionyesha wasiwasi kwamba mgogoro unavyoanza hivi maana yake ni kwamba ni njia ambayo inakwenda kuwa nyepesi kwa mahasimu wao sasa kukalia kiti ama na wao kushika utawala wa ligi pamoja na soka kwa ujumla hapa Tanzania. Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba huyo ambaye anatuhumiwa na Manara, yani Barbara Gonzalez, yeye amesema kwamba amekisikia kile ambacho kimezungumzwa na Manara na kwamba kwa sasa hana cha kuzungumza isipokuwa anasubiri kwanza mechi kati yao na watani wao wa jadi, yani Simba pamoja na klabu ya Yanga imalizike, halafu mengine watakuja kuyazungumza. Lakini kwa ujumla haya ndiyo ambayo yameendelea mpaka hivi sasa, yakiwaacha mashabiki midomo wazi, yakiwaduaza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini baadhi ya watu ambao baada ya kuzisikia sasa wakatoa maoni yao, mashabiki mbalimbali wa mpira wakiwemo hata wa mahasimu wao hao wa Yanga wenyewe. Mmoja akisema kwamba Haji anaonesha kuongea kwa uchungu sana kutoka moyoni na inaonesha amekuwa akiishi na kinyongo muda mrefu. Kusema kwake kunaondosha kifundo ambacho yuko nacho katika moyo wake, lakini kipaji chake ambacho yuko nacho hawezi kuchukuliwa na mtendaji wa klabu, kwani hawezi kuchukuliwa kiurahisi na mtendaji wa klabu. Huyo ni shabiki mmoja, lakini kuna mwingine yeye sasa anatokea Yanga, anasema kwamba inawezekana pengine labda hili ni picha tu, ni sinema ambalo linachezwa sasa hivi ili kutupoteza, kutuhamisha concentration katika mechi yetu, ili wao waje kutufunga kirahisi. Kwa hivyo jamani, tusikubali kudanganyika, tubaki katika mstari wetu, tuhakikishe kuwa tunawafunga Simba na tunachukua kombe letu. Mwingine anasema kwamba sema nilikuwa namkubali sana Manara, kumbe naye hafai, anapenda sana kuonewa huruma katika mitandao, kumbe sio. Kuna neno fulani ambalo ameliandika siwezi kulizungumza hapa, lakini kwa hiyo ukituambia sisi ndo tufanyeje sasa? Huyu dada mmemwandama toka mwanzo, kama unataka kwenda wewe nenda tu. Alafu akatumia neno la utani ambalo yeye mwenyewe Manara amekuwa akilitumia, neno la ndegeles. Kwa hiyo naye akamuita hivyo hivyo, akasema kwamba mkubwa, kwa hiyo ungenyamaza tu, ungepungukiwa nini? Au wewe ndo Simba? Na hisi muda wako umekwisha, au kilialia katika mitandao itakusaidia nini sasa? Yeye anamhoji akionesha kutokubaliana na kile ambacho Manara amekizungumza Hasa akipeleka lawama kwa mtendaji mkuu wa klabu yake ya Simba. Yako maneno chungu nzima ambayo yameendelea kuzungumzwa na kila mmoja akiendelea kusema lake, ingawa mpaka sasa tunaendelea kusubiri hatma ya Manara mwenyewe, lakini pia kuhusiana na huyo mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Mpaka sasa hakuna kiongozi mwingine yoyote yule ambaye amekwisha kutoa kauli yoyote ama kuzungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Barbara pamoja na Manara. Nani ataondoka, nani atabaki? Wakati huo huo, labda pengine wote watabaki ama wote wataondoka. Hakuna anayefahamu kuhusiana na hilo. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha ubonyeze alama ya kengele iwe inakujuza kadri tunavyokuwa tunakuletea habari mbalimbali kuanzia burudani, michezo na nyingine nyingi ambazo sisi tunakuletea, zikiwemo simulizi zenye mguso katika maisha ya kila siku. Mimi naitwa Harith Jaha.